Mwelekeo au kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania, lakini kwa umma wa Wanaserengeti kuelekea siku ya kesho tarehe 27 ambayo ni siku ya uchaguzi. Tunataka kuzungumza mambo ambayo tumepata taarifa yanaendelea na yameelekezwa kufanyika na baadhi ya vyombo vya kiserikali. Jambo la kwanza, siku ya kesho tumepata taarifa baadhi ya maeneo mengi wasimamizi wa uchaguzi wale walinzi watakuwa mgambo na si polisi. Maeneo mengi watakuwa ni mgambo. Kwa nini mgambo? Kwa kuwa polisi maeneo mengi hawatoshi. Polisi wameweka mgambo kwa makubaliano na Chama cha Mapinduzi kwamba polisi watakuwa na jukumu la kukamata watu wetu, na polisi watakuwa wanatembea na gari zao kufika mahali ambapo aidha watu wetu wanatetea haki zao, watafanya kazi za kuwakamata. Ndio maana vituo vingi vya kupigia kura siku ya kesho, maeneo mengi wamewekwa mgambo. Maeneo mengi kwenye kanda yetu ya Serengeti wamewekwa mgambo. Sasa jambo hili RPC wote nafikiri si jambo zuri, si jambo zuri kabisa kuingia kwenye mkakati huu wa kuisaidia CCM, pamoja na kwamba wamekuwa madarakani miaka 5, ndio wana wabunge, wana rais, wana madiwani, lakini hawana sera za kuambia wananchi, mpaka polisi ndio wanakuja kutumika kutaka kuwaweka madarakani tena. Lakini jambo la pili, tumeambiwa na wale wasimamizi wasaidizi ambao wana hofu ya Mungu, baada ya kupewa maelekezo hayo na wasimamizi wasaidizi, na haya maelekezo baadhi yametolewa na wakuu wa wilaya. Wakuu wa wilaya. Maelekezo haya ni pamoja na kwamba msimamizi msaidizi yoyote asimtangaze mgombea yoyote wa Chadema atakayeshinda mpaka atakaporuhusiwa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo. Maelekezo hayo yametolewa maeneo mengine. Haya maelekezo yametolewa na wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo, na maeneo mengine maelekezo haya yametolewa na wakuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya Rorya amekaa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, amewaelekeza hayo mambo. Lakini kibaya zaidi, huyu mkuu wa wilaya Rorya amewaambia wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwamba ikitokea ameshinda mgombea wa Chadema, yule msimamizi wa msaidizi wa uchaguzi amtangaze wa CCM anakimbia, akisha kumtangaza atangaze akimbie. Sasa hawa wasimamizi wasaidizi walipata nafasi ya kumuuliza kwenye hicho kikao, kwa sababu wako wasimamizi wanapenda haki. Walipata nafasi ya kumuuliza mkuu wa wilaya, kama watu wa Chadema watakuwa wamezingira hapo, nitakimbiaje? Nitapita wapi? Nitatangazaje hapo? Nitakimbiaje? Nitapita wapi? Mkuu wa wilaya akawaambia, kama watu wa Chadema watakuwa wengi, nipigieni simu, mimi nitaleta polisi apige hao watu wa Chadema ili umtangaze mtu wa CCM.
Nimeambiwa mji wa Musoma na maeneo mengine, Musoma mjini na maeneo mengine, wako baadhi ya wananchi au wana CCM wamepewa baroti za kupigia kura ambazo tayari zimekwisha pigiwa kura, na baadhi ya baroti hizo wanazo wasimamizi wasaidizi tayari. Lakini kuna taarifa kwamba baadhi ya baroti zimetunzwa kwenye ofisi za baadhi ya wakuu wa wilaya kwenye kanda yetu, ili zije ziingizwe kwenye vituo vya kupigia kura. Sasa kuhusu hizi baroti, niwatake mawakala wetu katika kanda yetu ya Serengeti, usikubali kwa namna yoyote ile mahali ambapo mpiga kura anapigia kura awe amejificha. Apige kura mahali ambapo unaweza kumuona mgongo na vitendo anavyovifanya. Kuwa ni mahali ambapo akiingiza mkono mfukoni unaona, akitoa unaona, ili anapokuja na hizo baroti arudi nazo aende akazitumie chooni kwa matumizi ya chooni. Nina uhakika kesho mawakala wetu mtajisimamia, mawakala wote mliopo kwenye kanda yetu ya Serengeti, mawakala wetu. Yapo baadhi ya maeneo kwenye kanda yetu ya Serengeti, nimesikitika tangia jana, kuna baadhi ya wagombea wanaenda kuapa, eti wasimamizi wasaidizi wanawaambia mgombea haruhusiwi kuwa wakala. Tumesikitika kama chama kwamba kama msimamizi msaidizi anaweza kuwa na akili ndogo hivi kuitambua kanuni na mwongozo, hajui kanuni inasema nini. Kanuni yenyewe licha ya mwongozo, kanuni inasema kutokuwepo kwa mgombea katika chumba cha kupigia kura au wakala wake hakutaathiri zoezi la upigaji kura au kuhesabu kura. Maana yake ni nini? Maana yake mgombea anaweza kuwepo kwenye kituo cha kuhesabia kura au kupigia kura, au anaweza kuweka wakala wake, na ili awepo kama mgombea lazima ale kiapo kama wakala. Lakini wasimamizi wasaidizi hao hawana huo uelewa, hawana aidha hawana au ni makusudi kwa maelekezo wanaopewa. Lakini bahati mbaya sana, mpaka hivi tunavyozungumza, kuna baadhi ya ofisi za wasimamizi wasaidizi katika mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga, wamefunga ofisi na wamezima simu, hawataki kuwapisha mawakala wetu. Lakini kuna jimbo au halmashauri ya wilaya ya Bunda, kuna usumbufu mkubwa unatoka kwa wasimamizi wasaidizi, hawataki kuwapa viapo vya mawakala wale waliowapa. Wakati viapo, mimi nikiapa najaza viapo viwili, kimoja kinabaki, kimoja niondoke nacho, ambacho hicho kiapo ndicho kitanionyesha mimi nimekula kiapo. Kitendo cha kiapo kubaki kwa msimamizi yoyote ni kutaka kuleta hujuma nyingine ambayo wakala akienda kwenye kituo ataambiwa hakuapa. Utakuwa na ushahidi gani wa kusema uliapa kama una kiapo? Tunawataka mawakala wetu wakishirikiana na viongozi wetu wa chama mahali popote kwenye kanda yetu ya Serengeti, kama kuna wakala amekula kiapo hajapewa nakala ya kiapo ambayo Ataenda nayo kwenye kituo cha kupigia kura, aende kwa yule aliyemwapisha ampe nakala ya kiapo. Kama wanasema eti hicho kiapo atakikuta kwa msimamizi msaidizi, msimamizi msaidizi atakuwa na kile kiapo cha pili. Viapo vyote viwili wanabaki navyo vya nini? Tunazo taarifa pamoja na siku za uandikishaji kumalizika, zoezi la kuendelea kuandikisha wapiga kura kwenye hiyo daftari limeendelea, baadhi ya maeneo limekuwa linaendelea, na kazi hii ilikuwa inafanyika usiku. Wako watu walienda kuandikishwa na wengine walijisikia vibaya, walitupa taarifa kwamba tumekuja kuandikishwa usiku wa manane, na hayo majina yapo. Haya mambo ya kusema yalikuwa ni mambo ya uchaguzi, huku na tunyang'anya ushindi wetu. Ninawataka wanachama wetu kanda ya Serengeti mahali popote walipo wasikubali kunyang'anywa ushindi wao ambao wameupigania. Ninawataka wasimamizi, wasaidizi wote kwenye kanda yetu ya Serengeti, najua wanao wakati mgumu kwa maelekezo wanaopewa na hawa viongozi wa serikali.